Haya basi, tunawakaribisheni nyote. Basi wakati huu tunapoendelea, nawasihi tuweze kushukuru sote kwa pamoja. Haya basi, wengine tuweze kuchukua viti vyetu tuketi tafadhali. Tunaendelea, tuimbe basi. Shukurani ndiyo hiyo. Tuwe shamba. Haya basi, tunaonyesha kwamba tunafurahia ufanisi huu, kwa sababu ufanisi huu ni wa kipekee. Ufanisi huu sunguka, twende kazi, waonyesheni tafadhali waweze wakajua kweli ni ufanisi mkuu. Twende, twende. Basi ninawasihi tuweze tukaketi tafadhali, kwa sababu ya fursa. Naona fursa tafadhali nasonga. Shukran, baraka hizo ziwaendee. Haleluya. Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Haya basi, nataka niwasihi ili tuweze tukaketi tafadhali. Tuweze tukaketi tafadhali, tuweze tukaketi tafadhali.
Asante sana DJ.
Asante, asante. God bless you, God bless you, God bless you. Kwa sababu ya fursa tafadhali, na shughuli ambazo zingali mbele yetu, na shughuli ambazo na ratiba yake Mheshimiwa, tunajua angali na shughuli mingi sana. Tafadhali na wasihi tukaketi ili tuweze kuanza hafla hii kwa muda mfupi. Hatuwezi tukachukua fursa mwingi. Asante sana, tuweze tukaketi tafadhali, tuweze tukaketi tafadhali. Asante sana kwa sababu haya basi, nataka niwasihi sote tuweze tukaketi ili tuweze tukaanze hafla hii tafadhali, kwa sababu ya fursa. Asante sana waheshimiwa ambao wako mbele yetu tafadhali, ambao wamefuzu siku ya leo. Kumbuka hii ni kazi nzuri sana ambayo imefanyika leo ili kuweza kusanifisha yale yote ambayo yamekuwa yakienea, inasanifishwa kwa njia namna hii. Basi nataka niweze kuchukua fursa hii niweze nikamruhusu mchungaji wetu aweze akasimama ili aweze akaseme neno na.
Basi tusimame zote tuweze kuanza kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amin. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakutolea shukrani kwa ajili ya siku hii njema. Tunakutolea shukrani kwa ajili ya zawadi ya maisha yetu na zawadi ya viongozi wetu ambao siku ya leo wamepata kufuzu, na tunaombea baraka kwa kazi yao njema ambao wametendea kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru kwa ukarimu wao, tunashukuru kwa uongozi wao bora. Uweze kubariki kazi ya mikono yao na familia yao kila wakati. Hata sisi tunaomba baraka hizo na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.